Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama baad, tunaendelea na tafsiri ya Surat Al-Hadid. Leo kwa mara ya pili tunatoa kwanza mukaddima, utangulizi wa sura hii, halafu tutaanza katika ayat, tuingia katika bahari ya sura. Na nasikitika kwamba jana hatukuwa na darsa kwa sababu ya hali yangu, sauti yangu haikuwa ikitoka vizuri, na leo hata hivyo sio safi sana, lakini inshallah nitasikika biidhnillah. Surat Al-Hadid kama tulivyosema, sura ambayo inakuja katika juzu ya 27 ni sura madania, imeshuka Madina, ingawaje wengine wamesema kuna baadhi ayat zimeshuka Makka. Naam, lakini kwa kuwa aya nyingi zimeshuka Madina, kwa hivyo inaitwa sura madania. Hata sura inayofuatia baada hiyo, Surat Al-Mujadila au Al-Mujadala, mwanzo wa juzu ya 28 pia madania, na Surat Al-Hashr inayofuatia madania. Kwa hivyo ni sura zinazofuatia sasa hivi ni sura madania. Kwa hivyo ikiwa huko tunakotoka nyuma katika juzu ya 27 Surat Al-Waqi'a ni sura iliyoshuka Makka, hapa Surat Ar-Rahman ni sura madania. Na kadhalika kabla ya hapo tulikuwa na Surat Ar-Rahman ambayo ni sura madania, Madina. Kwa hivyo Al-Waqi'a imeingia katikati baina madania na Makia. Unajua sura Makia na Madania ikhtilafu zao ni kwamba hata uslub yale yaliyokuwa ndani yake tofauti ya huku, lugha inayotumika tofauti ya huku, yale malengo tofauti na huku. Kama mfano lengo la masala vita hakuna chochote katika Maka, lakini ukija katika sura za Madina ndio kwa amri kutoka kwamba nini sasa hivi piganeni, udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu, ilipotoka idhini mwaka wa pili hijri, utaona aya zote ambazo baada ya hapo nitaja masala ya vita. Hata hapa pia katika sura hii kuna aya yenye kuelezea habari ya vita. Kwa hivyo sura hii madania na aya zake kwa mpangilio ni sura ya 57. Sura hii imeitwa nini? Imeitwa Surat Al-Hadid. Na Al-Hadid ni chuma, moja katika maadini ni chuma. Sasa swala linakuja, kwa nini basi sura hii ikaitwa Al-Hadid? Kwa nini isiitwe Surat Al-Kahf? Si ipo ndani yake Al-Hadid, hadid ipo. Aliposema nani Dhulqarnain akasema atuni zubar al-hadid hata idha sawa baina sadafain ila akhir aya, yani leteni vipande vya hadidi. Hadidi moja katika kisa, visa vilivyokuwa katika sura Al-Kahf. Kuna sura Ashab al-Kahf, kuna sura Dhulqarnain yenyewe, kuna sura kisa cha Musa alayhi salam wal-Khidr na visa vinginevyo, ashabul jannatain, watu wa ashabul janna, na kubishana kwake na mtu mwema rajulun salih. Visa vipo, lakini haijachukua ile theme yenyewe, maudhui yenyewe hasa ukitizama haijaweza, haijapendeza, haijapendekeza katika sura Al-Kahf. Kadhalika tulipokuja kusoma katika sura Saba pia imeshuka neno hadidi lipo walaqad ataina Dauda minna fadla, walaqad ataina Dauda minna fadla ya jibalu awibi ma'ahu wat-tayr wa alanna lahu al-hadid, wa alanna lahu al-hadid. Ma pia imetajwa hadid.
Aya mara tatu, aya tatu katika Qurani imetaja Surat Al-Hadid. Surat Kaf atuni Zubar al-Hadid, Surat Daud, Surat Saba, Daudi, Mwenyezi Mungu anasema walaqad ataina Dauda minna fadla, na kwa hakika tumempa Daudi kutoka kwetu fadhila nyingi. Na katika fadhila hizi kapewa utume, katika fadhila hizi kapewa ilmu, katika fadhila hizi kashushiwa kitabu Zabur, katika fadhila hizi kapewa mfalme, ufalme mkubwa, mulkan adhiman. Na halafu isitoshe, na katika fadhila hizi kama aya inavyosema kwamba anapoomba na kumtakasa Mwenyezi Mungu na kumdhukuru, basi majabali, milima na ndege walikuwa wakidhukuru pamoja naye. Hal yale maneno anasema nini? La, si lazima kila mmoja na lugha yake, kila mmoja wanamsabih na wao. Kwa hivyo anasema nini? Mulka tukampa mfalme mkubwa, alafu akasema nini? Ya jibalu, milima, awibi maahu, mtakaseni Mwenyezi Mungu na mdhukuru pamoja naye Daudi, watair, na nyie ndege pia. Na katika fadhila nyingine, wa alanna lahu alhadid, na tukamlainishia, anafinyanga chuma anavyotaka mwenyewe. Hii katika miujiza aliyopewa Nabii Daudi. Kwa hivyo hapa pia kisa hichi katika sura hii ya Saba na kisa cha Saba kirefu na ufalme wake na nini imetokezea na habari ya namna gani Nabii Suleiman akamfanya nani mpaka Malika Saba mfalme kusilimu, waaslamna maa Suleiman, akasilimu pamoja na Suleiman. Na kwa hivyo Daud hapa kapewa yani fadhila hizi za kulainishwa chuma, ilikuwa kwake kugonga na kufinyanga mara moja, lakini kisa hata ikawa Surati Al-Hadid kuitwa kwa jina Al-Hadid kwa sababu hadid moja katika maudhui muhimu sana, moja katika maudhui muhimu sana katika sura hii. Sura hii ukitizama aya 25 ambayo yenye kutaja masala ya hadid, yenye kutaja masala ya chuma, aya 25 kama tutaipitia mbio mbio kabla baadaye tutakuja kuelezea kwa urefu. Laqad arsalna rusulana bilbayinat, kwamba tumewapeleka mitume tukawaelekeza kila kitu, tukaonyesha dalili zilizokuwa wazi, waanzalna maahum alkitaba, na tukashushia vitabu, walmizan, na kwamba nini wawe wanafanya mambo kila kitu wasimamishe uadilifu, liyaquma an-nas bilqist, ndio maana uadilifu. Halafu ikaja waanzalna alhadida fihi ba'sun shadidun wa manafi'u linnas. Haya mambo mawili yaliyotajwa hapa, waanzalna alhadida fihi ba'sun shadidun wa manafi'u linnas, ndani yake hichi chuma tulivyowashushia mna manufaa kwa watu, lakini kabla hapo sema basi shadidi, chenye nguvu nyingi. Na hii ni mwongozo wa Qur'ani kuambia kwamba tumieni chuma ambacho chenye manufaa ya kukupeni nguvu nyinyi, mkawa umma islamia muwahada uliokuwa pamoja, ulioshikamana, ukaweza nini kutafuta sababu zote za kidunia kwa kuona nguvu, ili msichezelewe na umma wote mwingine. Tumieni chuma, kwa sababu chuma ni ukitizama kujenga hadhara civilization yoyote ile yataka nguvu na ilmu, ilmu na nini na hadhara civilization kwa ajili ya umma islamia lazima wawe na nini na sinaat, waunde kwa kutumia hadid, sinaat hadidia. Ukitizama ulimwengu wote kile uliopiga hatua katika kukua kwa Utamaduni wa nchi mbalimbali, utaona kwamba wao ni nchi wamekuwa industrial countries, nchi industrialized, watu wanatumia vitu vyuma. Usiniambie kwamba kuna vitu vingine, madini nyingine kuliko chuma pia inatumika, ndiyo, lakini chuma ni asli, na chuma chenye nguvu zaidi, na chuma ndo kitu ambacho kama imekuwa ndo ramzi, ishara, yani representative, kurepresent na kumathil madini zote nyinginezo, ikitanguliwa na chuma eh. Kwa hivyo chuma, ukitazama leo mameli makubwa makubwa, madege, manini, kweli hutumia aluminium, hutumia vitu vinginevyo, lakini chuma ilikuwa sasa. Yaani ukiniambia wakati ulipokuwa wanashuka Qurani walikuwa wakijua nini umuhimu wa chuma? Leo walikuwa wakijua kutengeneza panga tu na shafra blades nasema, au kama visu yani eh? Kama ilivyokuja katika hadithi hii, waliyuhadd shafratahu waliyuriha dhibhatahu. Mtu akitaka kuchinja kila kitu, Mwenyezi Mungu anapenda ufanye kitu kwa uzuri, kila kitu ufanye kwa wema ukitaka jambo lolote eh. Kwa hivyo ukitaka kuchinja msimtie taabuni yule mnyama unamchinja kisu kibutu kutwa unamkata shingo na pia kela. Mtu akinoe uzuri kisu chake, shafra inatumika eh. Waliyurih dhabhatahu, na ampe raha, asimtese yani yule kile anachokichinja. Kwa hivyo lakini sasa vipi nakuja Qur'ani inataja? Kwa sababu ustaarabu wakati ule ulikuwa chuma, na Mwenyezi Mungu anasema kwamba hii ustaarabu utaendelea chuma, kwamba ndio moja katika sababu za kuwapeleka mbele madola makubwa makubwa akafikia ukubwa. Moja ikawa ni sababu ya nini? Industrialization, katika kufanya masna na kujenga na kutengeneza vitu vingi kwa mada hii. Kwa hivyo mada hii na umuhimu wake, hata ikataja aya fi ba'sun shadid. Maana nini? Ba'sun shadid itaendelea mpaka kiyama saa. Kila kinachovumbuliwa ikiwa katika masala ya silaha, na silaha pia inayopaa nguvu nchi inapokuwa na silaha wakiunda, sio katika masala ya silaha, katika masala ya viwanda ambapo wanatengeneza vitu, magari, matreni, madegi, manini, sio vitu vyote hivi, mimeli, vitu vikubwa vikubwa, asili yake ni hii kauli fi ba'sun shadid. Utakwenda mtoto akivumbua, basi natosha fi ba'sun shadid, hawaitoshwa ndani yake na nguvu nyingi, halafu wa manafiu linnas, na manufaa. Na labda tuseme kidogo hapa. Kwa hivyo tunaona sababu, kuna sababu muhimu ya kutajwa sasa kwa ajili ya nini? Umuhimu wake katika maisha yetu sisi. Kwa hivyo hii imebeba jukumu la kuchukua jina hili kwa neno la Hadid badala ya sura saba au sura nini Al-Kahf. Na kama wanavyosema kwamba hii hadid, lakini tutaelezea baadaye bora. Kauli wa anzalna, hapa imekuja kauli nini? Wa anzalna alhadida fihi ba'sun shadidun wa manafi'u linnas, na tumeiteremsha na tumeteremsha chuma. Labda tupitie mbio mbio. Wanasema kwamba chuma hichi hajasema jaalna wa khalaqna, lakini waanzalna. Ijeje mtu anaishi karne 15 akaeleza kwamba chuma tumekishusha? Na leo astronomic discoveries katika masala ya space wamegundua kwamba chuma hakiwezi kuundika kwa nguvu pawa ndogo ya jua. Sijui ndio kweli ya 6000 degrees centigrade wanasema haiwezi kutengeneza takwin, kutengeneza kwa chuma katika mada hii, moto huo hautoshi wa kutengeneza chuma. Kwa hivyo unahitajia moto uliokuwa na nguvu mara chungu zima, millions of degrees, na hizi huwezi kupata ila katika big stars, nyota kubwa kubwa kabisa. Na ilipotokezea kale huko miaka mingi nyuma, ilipotokezea nyota kuripuka, Wanasema wanaita nini, supernova explosion hizi, kule kutoka kwa cheche zake na moto wake na mada zilizokuwa ndani yake katika nyota zikatawanyika, zikaangukia katika space popote, zikaanguka katika ardhi yetu, ndio ikapatikana nini, vyuma. Kwa hivyo vyuma hivi ambavyo kutokana na pieces of iron scattered everywhere in space, imetawanyika tawanyika kila pahala katika space, halafu tena ikaja mapande makubwa haya vimondo wanasema kuangukia ikakuli. Utaona katika kimondo kimoja mamilioni milioni ya tani uzito wake. Na kwa hivyo hadid Mwenyezi Mungu amejalia ili watu wa ardhi wafaidike nayo, ameiteremsha kutokana na outer space, kutokana na nyota nyinginezo. Wallahu aalam, haya maelezo yameelezwa. Kwa hivyo sisi tuchukue kwamba science imesema hivyo na Qur'an imeeleza jambo muhimu, hasa kauli muhimu sana katika sura hii, katika aya hii, waanzalna alhadid. Kwa hivyo katika ijaz alilmi, katika the marvels of science, katika Qur'ani muujiza ya Qur'ani iliyokuja ni kwamba moja, kila kauli inaita maana yake. Mimi nafananisha hii kama alivyosema Nabii Suleiman alivyoambia kwamba aliposikia kauli ya Naml anawahutubia wenzake, ya Naml udkhulu masakinakum, ingieni katika majumba yenu, nendeni chini ya ardhi, la yahtimannakum Suleiman wa junuduhu wa hum la yash'urun, wasije wakakusageni sageni, sio kusaga, wasije wakakuvunjeni hutam, jaalna hutama, kuvunjika vunjika, kuvurugika vurugika. Kwa hivyo wasije akakuvurugeni akakuvunjeni. Na wanasema kwamba kiwiliwili cha termites wadudu wengineo ni kama glass type, kama glass ambayo nini havini, kama mfano chawa, ukimchukua ukimvunja kwa makucha yako mawili asika to. Kwa hivyo ni aina ambayo ya kupasuka, kufanya hutama, sio kusagika sahqan. Sahq yashaqu, ana saga kama unga, lakini hutama anavunjika. La yahtimannakum Suleiman. Kauli Suleiman katumia hii kwa maneno yake au maneno kutoka kwa Mwenyezi Mungu alimdirect, bila shaka. Na hii ikiwa maneno ya Muhammad katunga, haiwezekani. All possibilities za kwamba neno litumike anzalna alhadid baada wa khalaqna wa ja'alna alhadid, mote mna khalaqna ja'alna, kwa nini hapo anzalna? Tunakuja katika sura yetu, tuendelee. Ni kwamba hii sura imekuja ikaanza kwa kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa sabaha, lakini pia kabla hatujaenda katika sabaha lillahi na nini, tutizame masala yalikuwa muhimu pia, kama hii sura katika sura za musabihat, mara nyingi sifa za Allah ziko tele. Hii peke yake ziko karibu asma min asmaillahi husna 14 katika sura hii, na kwamba sura hii ukilinganisha na huko tunakotoka katika surat Alwaqi'a. Alwaqi'a imeelezea ahwali yaum alqiyama, watu grupu ngapi takuweko, ashabu asabiqina, ashabu yamin wa shimal, na huku unapata masala kwamba yeye yuhyi wa yumit, na yuhyi al-ardha ba'da mautiha, anahuisha, masala al-ba'th yapo pia, na ametaja pia masala ni kuumbwa kwa binadamu katika sura ile tumeumba binadamu kwa maji dhaifu, sio? Tumesoma katika Alwaqi'a, nyie ndio mlioumba binadamu, sisi tumeumba binadamu. Na mnaikumbuka aya inasemaje? Nahnu khalaqnakum falaula tadhakkarun, sio? Sisi tumekuumbeni, hamkumbuki? Baada ya kuelezea habari ya mazao na maji na moto, Baadaye ikaja kauli antum takhluqunahu am nahnu khaliquna afaraitum ma tumnun. Kwa hivyo hapa imetaja kuumbwa kwa binadamu, khalq insan. Sura hii inaingia ili kukamilisha the whole universe na vilivyokuwemo ndani yake, ulimwengu wote. Hapa imetaja nini? Khalqu samawati wal ardh, kuumbwa kwa mbingu na ardhi. Ukitazama kule imetaja masala ya watu walikuwa wakipinga wakisema idha kunna nini, idha kunna turaban idhaman aina la mab'uthun au abauna alawwalun, hivyo kweli tutafufuliwa kweli? Na huku nakuta aya ni wa ila Allahi turja'u al-umur, mambo yote yanarudi kwa Mwenyezi Mungu. Huku ukitazama wa kuntum azwajan thalatha, mlikuwa nini, aina ngapi? Watatu, aina ashabu yamin wa ashabu shimal na nini na ashabu sabiquna, sio? Huku wanataja yale, wanataja almu'minuna habari zao na nini walikuwa wakifanya. Kule wametaja sifa za watu annar, mambo yao nini wakifanya, kanu qabla dhalika mutrafin wa kanu yusiruna ala al-hinth al-azim wa kanu yaquluna idha mitna wa kunna turaban idhaman inna lamab'uthun aw abauna al-awwalun. Walikuwa wakipinga. Hapa inaelezea watu kule, watu wa motoni kule imeeleza starehe tu za sabiqina, starehe ya ashabu yamin. Hapa yale maelezo kwa nini wametiwa wale, kuonesha uadilifu wa Allah. Hapa sasa hivi wanatajwa nini fanyeni ili muwe watu huko. Kule wameshatajwa, result imeshatokea kwamba wameshapata, lakini huku sasa fanyeni na ndio kwa maana katika aya za hapa inaanza kwanza kuambia muwe muna imani. Aya 8 inakuja nini? Wama lakum la tu'minuna billahi wa rasul, Halafu kisha wama lakum alla tunfiqu fisabilillah, kwa nini hamtoi mali zenu? Kwa nini nini? Zote hizi zinakuja aya hizi aya, man dha alladhi yuqridu Allah qardan hasana, nani anayetaka kumkopesha Allah mkopo uliokuwa mzuri. Sasa halafu watara almu'minina walmu'minat, utapoona waumini wanaona yas'a nuruhum baina aydihim, na nuru zao zinatembea. Mna mengi sana ya kulinganisha baina huku na huku. Huku umetajwa sabiquna sabiqun ulaika almuqarrabun, huku na kwenda unakuta aya inahimiza sabiqu wasabiqu ila maghfiratin, sabiqu la amna wasabiqu, sabiqu ile wasari'u kule katika sura ya Imran, wasari'u na huko sabiqu. Takriban nzuri kulinganisha baina hii na sura al-Imran, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum. Lakini hapa katika aya 21 imetaja sabiqu ili muwe mina sabiqina kule. Naona relations zipo nyingi sana baina sura mbili. Sabiqu ila maghfirati min rabbikum wa jannatin arduha ka'ardi as-samai wal ardh. Hata ule imetajwa neema zilizokuwemo hapa, hata ukubwa, dimension zake, ukubwa wake, mapana yake, ka'ardi as-samai wal ardh imetajwa katika sura hii. Uiddat lilladhina amanu billahi wa rusulihi, hii katika fadhila. Kule zimetaja nini? Kule imetaja afaraitum ma tahruthun, sio? Mnaona yale mnawapandisha. Huku katika sura hii imetaja nini? Huku imetaja i'lamu anna Allah yuhyi al-ardha ba'da mautiha. I'lamu anna Allah yuhyi al-ardha ba'da mautiha, kwa Mwenyezi Mungu anahuisha ardhi baada ya kufa kwake. Hata katika alfadh muayyana, law nashau ja'alnahu hutama, sio? Huku katika sura Tahrim, thumma yakunu hutama. Hata baadhi al-aqwal zinapatikana katika sura hizi mbili, hata uone relation, mawasiliano huku na huku, ule undugu uliokuwepo baina huku na huku, hata mpaka fasabbih bismi rabbikal azim, si ndio namalizika huku, huku na wallahu dhul fadli al-azim, wallahu dhul fadli al-azim, azama huku na azama huku, ukiwa utamsabih na Mwenyezi Mungu ndio mwenye fadhila, atakupa wewe fadhila zake na rehema zake. Kwa hivyo tazama, ikiwa ashabu yamin huku hata imetaja kwamba nuruhum yas'a baina aydihim wa biaymanihim, nuruhum nuru yao inafanya nini? Inawatangulia. Nuruhum yas'a baina aydihim, nuru yao Utaona iko mbele, labda ile mbele ya sabiqun wa biaimani ashabu yamin, labda sijui maana yake, nasema mbele yao, labda waone njia nzuri, na upande wa kulia watazame huku na huku, na wale watakaa piga kelele, tungojeni jamani, naktabis min nurikum irji'u warakum, anamrudini nyuma. Sitaki kuvunja utamu baadaye, kila aya ina utamu wake, tutatafuta baadaye. Kwa hivyo ashabu yamini kule wametaja kwamba hii neema zao na nuru watakayopata, nuru ashabu yamini biamanihim. Haya mengi sana ukitizama za kulinganisha to utachoka kuzitafuta nyingi. Kwa hiyo unaona kuna relation, kuna halaka kubwa baina surati nini, surati al-Waqi'a na surati al-Hadid. Naam, tukija katika maelezo sasa, tukiingia katika maelezo ya aya, Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sabbaha lillah, sabbaha lillahi ma fi samawati wal ardi wa huwa al-azizul hakim. Sabbaha lillahi ma fi samawati wal ardi wa huwa al-aziz al-hakim. Jambo la mwanzo, neno la mwanzo sabaha lillah, na moja katika musabbihat, sura zenye tasbih tumesema saba. Surat sabbih isma rabbika al-ala, fi'l amr na subhana masdar yake, origin yake, na yusabbihu kama surat al-Jumaa Taghabun, yusabbihu lillahi ma fi samawati, kwamba kila siku anasabih, wasabaha vimemsabih na vinaendelea kumsabih, lahu lillahi, yusabbihu lillahi, Hata kule nyingine inamalizika yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardh. Ukitazama hii tasbihi imekuja kauli peke yake, wasabihuhu bukratan wa asila, sabbih isma imekuja na sabaha katika sabihuhu hakuna kitu kati yake, lakini nyingine sabbih li imekuja lamu. Ahli al-i'rab wanasema nini lamu zaida hii katika masala nahwu, lakini hakuna kitu lamu zaida. Sabaha lillahi hadhihi lam litaqwiyat, kwa ajili ya kutia nguvu zaidi hapa, wusul alfi'l ila almaf'ul, kufikisha fi'li kwa nini? Kwa maf'ul, mtendo. Kwa hivyo inatia nguvu, kwa hivyo hakuna kitu kile zaidi. Na fi'li yake litaukid wa ta'kid, kutilia nguvu zaidi kwamba yeye ndo mwenye kustahiki kusabihiwa na kutakaswa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu nini? Kwa sababu yeye ndiye aliyeumba kila kitu. Sabaha lillahi ma fi samawati wal ardh. Ma hataki kuchambua yalikuwa mbinguni peke yake na yalikuwa ardhi peke yake, kwa pamoja vyote vinamsabihi. Kwa hivyo inatosha mimi moja, ma moja, yusabbihu lillahi ma fi samawati wal ardh. Hapa kuna taqdim Allah, taqdim maf'ul bih. Huwa iwe nini? Sabaha samawati wal ardu Allah, sio sabaha ma fi samawati wal ard Allah, au sabaha ma fi samawati lillahi. Lakini طبعا faili na haki ya kutangulia, له haki itangulie, haki taqdim, lakini kaakhirishwa kwa sababu ya umuhimu wa maf'ul bihi, lazima itangulie kwa sababu ndio mwenye haki zaidi, alula walmustahaqa litasbih. Kwa hivyo imetangulizwa Allah, sabaha lillah. Na hii lamu kama tulivyosema kwa ajili ya kutia nguvu, sabaha lillahi liajli llah, Moja maana yake nini? Liajli llah, liajli azamati llah. Kwa hivyo sabaha lillah, hawezi kumsabihi chochote, akiruhusiwi kusabihiwa, kutakaswa, tasbih lillah. Kwa hivyo na hii ndio kwa maana aya inamalizikia nini? Sabaha lillahi ma fi samawati wal ardi wa huwa al-aziz al-hakim, sahibu al-izza wal hikma, mwenye nguvu za zilizokamilika, hazina upungufu wote na hakuna chochote chenye nguvu kama zake. Kwa hivyo yeye siku zote mwenye kushinda, sahibu al-izza wal jabarut wal maqdira wal qudra, nguvu zote anazo yeye ndani yake. Kwa hivyo sura za Musabbihat utaona mwisho inaisha al-Aziz al-Hakim mara nyingi, na ndio sifa zilizokuwa kubwa zote sura hizi utaona nini? Al-Izza wal-Hikma. Sabaha kullu shay li'izzatihi wa liquwwatihi wa lihikmatihi subhanahu wa ta'ala. Al-Aziz al-Ghalib, mwenye kughilibu na mwenye kushinda siku zote. Al-Aziz al-Qawi, hakuna mwenye nguvu kama zake. Al-Aziz al-Muqtadir, mwenye kudra kila jambo kufanya. Kwa hivyo sifa zake za izza. Wal-Hakim alladhi yaf'alu kulli shay, anafanya kila kitu kwa hikma kubwa. Wa kulli shay wa yadh'u fi makanihi, kila kitu nakiweka pale pake panapostahili. Na hiyo ndio hikma maana yake. Al-Hakim anaweka kila kitu pale pake kwa hikma. Al-Izza, ndani ya izza hii fiha quwwa, nguvu na ghalaba na kushinda daima, hashindwi na kitu lolote chochote kile, hashindwi na kitu chochote. Naam, kwa sababu binadamu mfano anaweza kuwa azizi, mwenye nguvu, mwenye shamba, mwenye mali chungu zima, akapata kafikia mpaka ufalme, lakini huyu mtu huyu hana hikma atatumiaje mali yake? Mara tahawur inakuwa fujo fujo tu, hakuna hikma, mambo ovyo ovyo anajifanyia, na mpaka mwisho ufalme wake ukaondoka. Sio hana hikma. Lakini ukiwa na izza ndio inakuletea nini? Hikma. Na unapokuwa mtu mwenye izza na akawa na hikma, basi hilo ni jambo kubwa. Adhamu shay alhikmatu maa alizza, pamoja hikma pamoja na utukufu. Wallahu azizun ma yafalu ila ma yakunu fi hikma, bas hafanyi chochote ila ndani yake mna hikma, hatoi amri yote ila ndani yake mna hikma. Kwa hivyo yeye Alhakim walhakim ndio mwenye hikma, mwenye kutoa hikma yote bila kuwa na upungufu wote. Yeyote mwingine, mfalme yote lazima atakuwa naqsi na upungufu, na kwa hivyo kuna udhaifu. Kwa hivyo hapa iko haja ya kutaja sifa mbili pamoja, al-izza wal-hikma, wa huwa al-aziz al-hakim. Sawa. Kwa hivyo hata huwezi kusema ukabadilisha ukanunguza wa huwa al-hakimu al-aziz, lianna izzatuhu azza fahakim, akawa mtukufu ndio akapata na hikma na akawa na hikma pia, na hikma ile ndio ilozidisha kutia nguvu zake katika kufahamu sisi maana. Kwa hivyo Allah subhanahu, hii ni sifa ambazo la yusharikuhu ahad fi al-izza wal hikma, wa huwa al-aziz al-hakim. Sabaha lillahi ma fi samawati wal ardi wa huwa al-aziz al-hakim. Tukitizama sifa hizi zaendelea na kumtukuza Allah kwa aya pili, lahu mulku samawati wal ardh yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Na bora tu tuache maelezo kwa darasa ijayo inshallah. Bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.